Praise God. Our God is the God of supreme, the eternal creator, the ruler of all the things. Bwana Yesu asifiwe sana. God is the spirit. God is love. And God is light. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of John chapter 4 and verse 24. Yohane Mtakatifu mstari wa 4 kuanzia 24. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho na wote wamwabudie imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Praise the living God. God is a spirit, and those who worship God must worship God in truth and in spirit. Hallelujah. Tusilete mchezo katika neno la Mungu. Tusichukulie mzaha katika neno la Mungu. Kama ni wakati wa kuabudu, wacha tuabudu. Kama ni wakati wa kuimba, wacha tuimbe. Kama ni wakati wa kusikiza injili, wacha tukasikize injili. Praise the living God. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Biblia inatuzungumzia kwamba the book of John chapter 15 verse 1. The Bible says that I am the true vine and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that does not bear fruits, while he prunes every branch in me that bears fruits. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili atusomee Yohane Mtakatifu mstari wa 15 kuanzia ya kwanza.
Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa pekee yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
John 15 and verse 1. That verse mimi huniencourage sana. Huwanga najivunia nikisoma that verse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bible say that the Lord God, kwa mfano, tuchukulie mfano nyinyi. Wangapi washaikuwa wakulima? Wangapi wajua mkulima ni nani? Bwana asifiwe. Wangapi washaipanda mahindi kule nyumbani? Praise God. The Bible says our God is like a garden. The Lord Jesus Christ is like the plant, is like a tree. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa Kristo, we are like branches. Hallelujah. Wakati Mungu anatembea katika bustani ama anatembea katika pale kwa shamba, anaona miti imeweka matunda vizuri sana, lakini anaangalia baadhi ya zile branches haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anaziondoa. Praise the living God. Kuna wakati nilikuwa nyumbani na kuna kitu nilikuwa naangalia katika miti ya mimea. Kuna kitu ilinishangaza kabisa. Praise the living God. Kuna mti mmoja wa avocado Umeweka mti zingine zimekuwa ndani yake. Sielewi ni mti aina gani. Yaani inatengeneza something and then inaanza kukua ndani. Na pia inakuwa kubwa. Inaanza kuweka different types of flowers again apart from the fruits of the avocado. Yaani inakuwa ndani ya hiyo mti. Praise the living God. Biblia inasema kwamba wakati wale watu wazuri wanafanya mambo mazuri, Mungu anawatenga na wale watu ambao wanafanya vitu vichafu, vitendo vya ambazo hazifai katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe na mimi tuwe watu wazuri, tufanye mambo ambayo yanafurahisha Mungu, tufanye mambo ambayo Mungu anafurahia, ndiposa aweze kutukalisha na wale watu wazuri. Praise the living God. Wakati wewe unakuwa jambazi, hautarajii upate mtu mzuri, bali utapata wale wenzako wenzako. Wakati unakataa neno la Mwenyezi Mungu, kuna wale wanakuongoja pale nje, wanakufuta kuja kuja. Wakati unakiri ya kwamba Mungu ndiye mkombozi wa maisha yako, hapo ndipo unapata wale watu wamekiri, mnatembea pamoja kuelewa huyu Mungu ni nani. Praise the living God. It is good to be in the kingdom of God. It is good to serve the living God. Praise the living God. The Bible says that pray without what? Pray without what? Kwa Kiswahili tunasemaje? Tuombe? Tuombe bila kukoma. Na nashukuru sana baadhi yetu, hii kundi ya maombi ambayo tunafanya usiku imetusaidia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunaamini ya kwamba hata sisi tunapofanya maombi, kuna mtu yule ako mahali, ikifika hiyo masaa amechoka, kausingizi nini, mambo inakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru sana mke wangu kwa sababu kuna wakati mwingine mimi hutoka kazini nimechoka kabisa, nilale kidogo, lakini ikifika masaa ya maombi ananiamsha, na nisipoamuka kuna kuanga na kale kakitambaa ka kupanguza mtoto, ananipanguza huko ndio baridi ikuje niamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ni masaa ya nini? Ya maombi. Lakini namwambia mimi leo sitafikisha yale masaa ambayo yanastahili. Niruhusu mimi niombe hata kama ni dakika 20. Anasema hapana, fikisha wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana Mungu alinipatia mke mzuri kwa sababu huyo ni mwombaji. Na pia ningeomba wale wa the praise and worship, kama mnaweza pata nafasi mumuinclude akiwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona yeye ako sawa na anatosha. Praise the living God.
Amen.
Sasa mpigie makofi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The only challenges we are facing as a Christian of today is doubting ourselves. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaweza fanya useme na kweli nini nitabarikiwa kweli. Hallelujah. Again, the same week, this week it has imekuwa na a lot of challenges. Since Monday, unajua mahali sisi tunafanya kazi tunategemea umeme, stima. Praise the living God. Lakini unapata stima inapotea siku 4. Sasa unashindwa uende town, unashindwa ukae kwa nyumba, unashindwa ukae pale kwa duka tu ukiangalia watu wakihesabu magari watu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa umechanganyikiwa. Lakini kwa kufanya hivyo tunakosa kuamini ya kwamba kuna yule Mungu wa mbinguni ako na sababu, ako na nia. Kila kitu inafanyika na wakati wake. Praise the living God. There's time for the seasons. Everything works according to the will of God. Praise the living God. You cannot separate the will of God from the season or the time. Praise the living God.
Lazima tujue tukikaa ya kwamba tukielewa sisi ni nani katika ufalme wa mbinguni. Sisi ni nani katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Ya mwisho. Somebody open the book of First John. First John chapter 4 and verse 8. First John chapter 4 and verse 8. First John chapter 4 and verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whoever doesn't love doesn't know God, because God is. Kwa yule asiyependa neno hamjui Mungu. Kwa yule asiyependa kanisa hamjui Mungu. Kwa yule asiyefuatilia mambo ya kanisa hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tujijue, tukae chini, tujielewe ya kwamba sisi tumekombolewa, ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, ya kwamba sisi wote tutaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the living God. The book of Corinthians chapter 8 and verse 6. The Bible says that God is the creator, the sovereign of the universe. Praise the living God. Huyu Mungu ni muumba wa ulimwengu huu wote, na kila kitu kiko ndani, iko chini ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tujielewe ya kwamba sisi wote tumekombolewa. Sisi wote tuko katika ulimwengu ambao sisi wote ni wana wa Mungu. Praise the living God. Lazima tujitambue na tujielewe. Bwana asifiwe. Sasa tubarikiwe sana. And God bless you. Hata kama kuna matope, matope itaisha.
John 15 verse 1, soma tena.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Mimi Mungu ndiye mzabibu wa kweli.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba yangu ndiye mkulima. Endelea.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Kila tawi ndani mwangu lisilozaa mimi naliondoa.
Na kila tawi lizaalo hulisafisha.
Na kila Tawi lizaalo hulisafisha.
Ili lizidi kuzaa.
I wish ningekuwa na mti hapa. Nataka kamuti kadogo hapa. Eh? Hii ni sawa. Nishapata, mtumishi, hii iko sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa soma tena, soma tena hiyo kifungu. Ehe.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Sasa hii mti iko na kitu ambayo inaitwa mzabibu na iko na matawi. Na iko mtu anaipalilia akiwekea mbolea mpaka inanawiri na kuwa hivi. Kwa hivyo anasema, Yesu anasema, "Mimi ndiye mzabibu, the stem, this stem here." Na sisi tuko branches, sisi ndio hawa branches. Hatuwezi kuwa bila kushikamana na hiyo stem. And the Father in heaven is the gardener ambaye anatengeza na kuprune na kupeana chakula hii mti ipate kukua. Soma.
Tawi ndani yangu lisilozaa,
Kwa hivyo huyu ambaye ndiye stem, ambaye ni Mungu, ako na expectations ya kwamba hii matawi inafaa itoe matunda. Na matawi ni sisi ambao tunafaa kutoa matunda. Kwa hivyo anasema kila tawi ambayo limeshikanishwa ndani mwangu isiyotoa matunda nitafanya nini?
mimi hulikata na kuliondoa.
Sasa hiyo tawi nitaikata na nitupe chini. Ehe.
Na kila tawi lizaalo
Na kila tawi lizaalo hulisafisha, kulipea chakula lizidi kuzaa tena.
hulisafisha ili kuzaa.
Sasa hii imekatwa, imewekwa chini. Ile kitu inabakia ni sisi kutembea na kukanyaga. Ikishakauka, wale wa kuokota wanaenda kuwasha nayo moto na kuitupa. It is useless, haina kazi tena. Lakini ile ambayo imeshikana kwa stem inaotoa matunda yake, maandiko inasema ana prune ili ipate kutoa matunda mema zaidi. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo inatufundisha nini? So wewe unataka utoe avocado na ndimu watu wakule, si kweli? Bwana asifiwe sana. Si unatakana sasa utoe ndimu, machungwa na mapera watu wakule, ama namna gani? Dada, si maandiko imesema tutoe matunda. Sasa sisi kwa sababu ndio hii tutoe mapera, avocado na ndimu watu wakule, si kweli? Pigeni makofi mazuri. Wonderful. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila tawi lisilozaa. What does this mean? God never saved you to remain like that. God saved you for a purpose, to become a light to the world and to save other people. That is producing fruits. We are not speaking about avocados and the ndimus and the maperas. We are speaking about growing the kingdom. Bwana asifiwe sana. So you are not just saved to sit and relax. I'm born again. Hallelujah. I'm born again. Niliokoka mwaka 1960 naendako mbinguni. Yesu ni Bwana. Hujaokolewa kututolea sisi ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Umeokolewa kusaidia wengine kuwaleta kwa kingdom. Leo hii nilitembea nikapata huyu amekuja kwa kingdom. Hiyo ndio ushuhuda Kristo anataka. Hiyo ndio matunda Kristo anexpect from us. Usiwe mchoyo kwa ajili ya neno la Mungu. Sambaza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa Mungu anasema hivi. Unaona ile kitabu ameanza nayo? Soma hiyo Yeremia 1:5. Sikiliza uone sasa vile anasema. Ndio uone the power of this. Ehe. Yeremia 1:5 ile ameanza nayo. Ehe. Yeremia 1:5. Soma.
Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Nalikujua. Sikiliza sasa. Ngoja, ngoja, sikiliza. Mungu anasema kabla wewe haujazaliwa kutoka katika tumbo ya mama yako, namba 1 alikuwa amekujua. Hata kabla babako na mama hawajakutana wakasema hai, already Mungu alikuwa ashajua utakuwa katika hii dunia hii, because he is the Alpha and the Omega. He is the end from the beginning. So you are not here by mistake. Either ulizaliwa kihalali, ulizaliwa kwa njia ya bahati mbaya, that one does not matter. God knew that you will be here today. So you are at the right place. Thank God for that. Don't blame yourself. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tokea hujazaliwa kutoka tumbo ya mama yako nilikujua, alafu
Alafu anasema kwamba nalikutakasa,
nalikutakasa. In fact, Mungu alikutakasa ukiwa katika tumbo la mama, hujazaliwa. Ehe.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka sasa ufanyike mtumishi, nabii, tawi, uende uhubirie watu, uwatabirie, uwalete kwa Kristo. Nilikutakasa. Imagine kazi ambayo Kristo alifanya kabla hujazaliwa. He ordained you mapema. Wacha hii ordination ambayo tunakuanoint hapa, hata siku hizi tunaanoint watu wanasumbua. Wengine hata hawajaokoka, wanataka tu mambo sawa. Lakini anasema mimi mwenyewe nilikuordain kabla hujazaliwa na nikakutenga uwe nabii. Mwambie jirani wewe ni nabii.
Wewe ni nabii.
Hebu kuse kidogo, mwambie wewe ni nabii.
Wewe ni nabii.
Lakini umuulize polepole, umetabiria nani? Mwambie nabii gani huyu ambaye atabiria watu?
Bwana asifiwe sana. Sasa wewe nabii, nabii upi ambaye utabiri? Nabii upi ulete watu kwa Kristo, utabirii watu? Ama wewe umetaka tu kusema, "Nimeona kaburi, watu wamekufa"? Mimi sitaki nabii wa kuona makaburi na watu kufa akuje kwangu. Bwana asifiwe sana. Nataka nabii anaona uzima, baraka na mafanikio. Hapana wa kuona kaburi. Ati boma lenu nani alikuwa amezikwa juzi juzi, naona kaburi mpya mpya. Peleka hizo za makaburi zako huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuchagua, nikakutenga, ufanyike nabii wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, na Mungu amekutenga uende ufanye kazi yake. Inua mikono yako juu, simama juu kwa miguu yako.